Timu ya Ayo TV tayari tumefika Lindi, lakini tuko Londo Chiponda, nyumbani kwa hayati Camillus Membe, na muda huu nimekutana na mdogo wake, tunafanya naye mahojiano. Tuko kwenye makaburi ya kwao, sehemu ambayo hayati Bernard Camillus Membe atazikwa. Kaka, habari za sasa hivi?
Mzuri sana.
Naam. Pole, pole sana kwa msiba ambao umewakuta.
Asante sana, poleni na nyie pia.
Ungeweza kujituambia labda jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Castro Camillus Membe, ni mtoto wa mwisho katika familia ya Mzee Camillus na mdogo wao wa mwisho wa Bernard Camillus Membe. Ni mtoto wa saba katika familia.
Unaweza ukatuambia Membe alikuwa ni mtu wa aina gani kwenu nyinyi kama kaka?
Kwetu sisi kama kaka yetu alikuwa ni kama baba, kwa sababu wazazi wetu walitutoka kitambo, kitambo sana. Kama baba yetu alitutoka toka mwaka 1987, mama yetu akatuacha toka mwaka 1992. Kwa hiyo Membe kaka yetu ndio akawa ndio mzazi wetu sasa, ndio baba yetu, ndio mama yetu. Sasa ni kiongozi wa familia na kiongozi kama hivyo katika chama na serikali. Ni mtu shupavu sana.
Na labda wakati wazazi wenu wamewatoka, yeye alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Kipindi wazazi wetu wametutoka, kipindi hicho yeye mara nyingi alikuwa kwanza masomoni. Baada ya masomoni alikuwa tayari ameshaanza kufanya kazi kwenye idara ya usalama.
Okay. Na tumefika hapa kwenye makaburi. Nimekuta jina la baba ni Camillus A. Kambona, lakini nyie mnaitwa Bernard Membe.
Yes.
Kwa nini kuna utofauti hapa?
Sisi jina la ukoo mara nyingi wa Mwela tunachukua kupitia upande wa mama. Ndio maana ukakuta tunatumia jina la Membe. Yeah.
Okay. Kwa hiyo jina la Membe ni upande wa mama.
Ni upande wa mama, na Kambona hiyo ndio upande wa baba.
Okay. Na nyie mko wangapi katika familia yenu? Mlizaliwa wangapi na mmebaki wangapi?
Safi. Sisi katika familia yetu tulizaliwa watoto saba. Wa kwanza akiwa brother Simon Camillus Membe, wa pili ni Bernard Membe, wa tatu Esther Membe, wa nne Consolata Membe, wa tano Steve Membe, wa sita Tasilo Membe, wa saba ni mimi Castro Camillus Membe.
Na mpaka sasa wamebakia wangapi?
Na mpaka sasa hivi tumebakia wanne. Yes.
Ambao ni nani na nani?
Ambayo ni Consolata Membe, Steve Membe, Tasilo Membe pamoja na mimi hapa Castro.
Nyinyi ni asili yenu kabisa ni hapa Chiponda?
Sisi kwa sisi tuliozaliwa ndio asili yetu hapa Chiponda, ndio nyumbani kwetu. Lakini baba yetu na mama yetu, mama anatokea kijiji cha tatu. Kwa sababu baba hapa yeye alikuja tu katika kutafuta maisha, alikuja na wamisionari. Kwa hiyo alipofika hapa akaanza kuweka makazi yake hapa. Kwa hiyo akajenga makazi yake hapa, baadaye akaja mdogo wake akamfuata hapa, ndio mwenye kaburi hili hapa, ni mdogo wake huyo.
Okay.
Kwa hiyo wakajenga mji hapa. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu mzee aliishi sana wamisionari, kwa hiyo akaomba nafasi ya kwenda kuoa. Kwa hiyo akaruhusiwa akaenda kuoa kijiji cha tatu kinaitwa Mitanga. Ndio akaenda kamuoa mama yetu pale. Kwa hiyo wakaja wakaanza maisha hapa, ndipo tukazaliwa hapa.
Okay.
Lakini asili yetu kabisa ya mzee ni Ruangwa.
Okay.
Bwana Majaliwa analifahamu vizuri sana kwa sababu ndugu zetu wapo kule, anawaona anafahamu hilo.
Ah.
Okay, sasa kwa baada ya hapo mzee kuhamia hapa, kwa sababu aliishi vizuri na wamisionari. Kwa hiyo akakabidhiwa eneo lile pale la kuishi. Baada ya wale kuondoka pale. Kwa hiyo mzee wetu mzee Camillus ndio akaweka makazi yake pale nyumbani. Sasa na mzee katika kuhangaika kwake akaamua kumboreshea mzee pale. Kwa hiyo wanafamilia wote pale ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo tutatoka tutaenda wapi, tukirudi pale ndipo nyumbani kwetu. Ingawaje kila mmoja hapa ana nyumba yake, lakini pale ndipo ndio kitovu chetu kilipo.
Asante, asante sana kaka.
Nashukuru sana. Karibuni sana. Asante.